Dada, samahani kukuuliza, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Halima.
Ah, jina lako una jina nzuri laendana tu na wewe mwenyewe. Yaani jinsi unavyoongea, jinsi unavyo smile. Hivi sijakuzoea maeneo haya. Wewe unafanya nini hapa porini peke yako?
Nimezoea, maana ndio maeneo yangu.
Maeneo yako?
Ndio.
Eh! Yaani nimetokea kukupenda jinsi ulivyo, wafurahisha dada. Yaani wakati uliumbwa, wakati ulitokea uumbaji wako, Mungu alikuwa na nafasi ya kukutengeneza, akakufanya vile ulivyo, na nina hakika kwamba ilikuwa kwa sababu yangu. Na ndio sitaki kuenda mbali na mbali. Nikiwa kule mbali nimekutazama na nikaona, ah, dada kweli waendana na mimi. So nataka kama inaweza wezekana unikubalie tu kupeleke nyumbani, ufanyike hata mke.
Samahani kaka, una uhakika na kile unachokisema?
Nakaa ni kama sina uhakika.
Kwa maana nikikuonesha uhalisia wangu utanikubali bado?
Mimi si ndume. Mimi ni ndume. Kuna uhalisia mgani mwingine zaidi ya vile ulivyo? Eh? Kuna kitu ingine ambayo unaona kama kinaweza nitisha mimi? Mimi ni mwanaume. Hata lije lipi mimi napambana nalo. Eh? Mimi niko tayari. Maana nimetokea kukupenda, niko tayari kwa jambo lile lolote lile. Wewe usiogope, bora unikubalie tu uniambie, kaka, mimi nimekubali. Hilo tu ndio nataka. Nikupeleke nyumbani. Nikutunze, maana ulivyo mzuri unahitaji kutunzwa dada. Hufai kukaa porini peke yako hivi. Eh? Eh? So upo tayari?
Haya, hamna shida.
Kweli? Ah. Sijui niliamka na mkono gani, sijui left, right, left. Left, right.
Kaka. Huu ndio uhalisia wangu. Mimi natoka katika familia ya mizimu. Na kama umenipenda inamaanisha utaipenda na familia yangu pia. Huwezi kunikimbia.
Kelele kimeniponza.
Baada ya kijana. Nzuri sana. Naona umebeba virago, unaenda wapi?
Ah, mzee nimechoka. Ah, maisha nimechoka. Ani tangia wakati bibi yangu aliaga, nimechoka zaidi. Hadi naona nihame hii area niende nikatafute mtaa mwingine niende nikatulie.
Ya kifo cha mke wako kimetuguza sana. Mimi nikifikiria msichana wangu nafikiria kweli na roho ya nyuma sana. Lakini ni hali ya dunia.
Yeah.
Sawa. Kwa hivyo kama kuhama kwako hapa kutasaidia nini?
Sasa nashindwa kutulia kabisa. Upweke manake nilikuwa nimemzoea tulikuwa natulia na yeye, upweke naogopa pia.
Hey.
Mm.
Lakini usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Wewe fanya hivi, wewe rudi, nenda kwa kaya.
Ndio.
Wewe rudi nyumbani. Kuna sababu ulikuwa ushawahi nipatia mahari.
Ndio.
Mimi naona wacha huyu dadake, huyu mdogo.
Ndio.
Ndio wacha amalize masomo, alafu wewe utamchukua akawe mkako.
Ah, mzee una roho nzuri zaidi.
Sijui usijali, ndivyo hivyo.
Ah, huyu mzee akijua ni mimi nilimuua binti yake, atafanya aje? Na vile ako na roho ya huruma hivi, alafu tena anataka kunipa msichana wake mwingine. Jamani, akijua atafanya aje?
Kijana.
Ndio.
Sasa ukitafanya wewe rudi nyumbani. Naona una mawazo mengi sana.
Acha niende nikatulize mzee, manake mawazo ni mengi zaidi.
Ndio. Then alafu utafakari yale maneno nimekwambia. Usiwe na mambo ya hii ni mambo ya dunia inawapata watu. Na Mungu, mambo ya Mungu ni ya Mungu. Sawa?
Nashukuru zaidi, nashukuru zaidi.
Richie! Richie!
We mzee vipi?
Si ni huyu ndugu yako huyu.
Ndugu yangu muyupi?
Kwani wewe humjui?
Isije ukawa umeanza kueuka we mzee.
Wewe usije ukanitusi wewe kijana.
Ongelee Rich mmoja.
Ndio.
Sasa Rich amekufanya nini?
Wewe nenda ukamwangalie, ako na shida huyo.
Rich mwenye nimekuwa naye jana akiwa mzima.
Ndio, wewe unaongea mambo ya jana, mimi naongea mambo kuhusu leo.
Ha basi, nitalifanyia kazi. Acha nikiondoka hapa, nitaenda kumcheki, alafu nitarudi kupatia majibu.
Nenda kumwangalia wewe. Na kama kuna shida mpelekeni hospitali tafadhali. Kama ni kumbeba basi nakuja na gari langu nimpeleke, tumpeleke Mathare. Kama sivyo, huyo ndugu yako hata hamtampata huyo.
Au siwaze. Acha nikitoka hapa niende kumcheki alafu nije nione.
Nenda ukamwangalie na kama kuna shida mpeleke hospitali. Mtu karibu nivunjike mimi.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Salale.
Shida nini mwanangu? Nimeleta ripoti huko sawa.
Bro bana, mimi sijielewi bana.
Vipi?
Juzi nimekuwa nikitembea tu kwa malisho, unaelewa shamba yetu pale kwa mto. So kidogo kidogo nikitembea kwa shamba hapo, unaelewa pale kwa tunnel nikaona mdada. Mdada mzuri ameumbika. Amekaa pale, unaelewa ile tunnel ile kupitisha taka pale. So nikaona mdada ameketi pale. Na unajua kama kawaida uboya uboya hivi tunapenda penda kutamani tamani. Nikaona mdada vile ameumbika ako sawa. Kafika pale nikapigisha story mbili tatu, nikamwambia dada nimetokea kukupenda. Basi akanishangaza na kuniambia wewe uko sure nikikuonyesha uhalisia wangu utawezana nao? Na unaelewa sisi hatujishushi chini. Mimi nikajua tu hizi ni mambo za kawaida, kwani nini mimi ndume nini. Akakubaliana na mimi, nikamwambia twende nyumbani, akakubali. Basi kuondoka pale akaniambia wewe ongoza. Mimi nikaongoza, akanifuata nyuma. Kutembea tembea kidogo, kidogo nasikia ananiita nyuma. Kwa sauti ya unyerezi, yani sauti zinakuja mingi hadi naelewa sauti gani hiyo. Kugeuka hivi, na amegeuka bana.
Da.
Mtoto type yangu. Hey baby. Unajua kipindi kile umekuwa shuleni, yani nimekumiss tu sana. Lakini kwa sasa nafurahia angalau nimekuona. Yani nitakuwa na wewe kwa muda mzuri, unaona muda mrefu. Tu enjoy mahaba yetu. Yani nafikiria sasa hivi ndo muda mwafaka wa sisi angalau tufunge ndoa, unaona? Yani tuwe mume na mke.
Demu amegeuka.
Kugeuka aje?
Tena nakaa, yani sijui ndio demu jini.
Da. Jini?
Jini.
Mbona haya mambo ni kama umeanza uongo uongo hivi? Mambo yenye mimi nimekuwa nikiona kwa movie movie, mambo ya majini, leo unataka kuniambia wewe umeona jini?
Si mambo ya movie Dwayne. Mimi nakwambia kitu ambacho nimeshuhudia. Msee, yani sijielewi mpaka hata sitaki hata kusikia hiyo picha ikinikujia kwa mind. Mimi nasikia kama nitakutoka. Sielewi.
Kaka, umejaribu kusikia maumivu yoyote kwa mwili mahali popote?
Mimi niko sawa, maumivu gani? Sasa mimi nakwambia ile situation niko ndani, nauliza maumivu ya nini?
Kaka, unajua wewe nimekuwa nikikuelewa hapa nyuma, lakini mimi ndio umeanza kuenda nayo. Hapa naona nitaambia baba nione jinsi gani tunaweza kusaidia. Manake maneno yako hivi hata si maombi yenye unahitaji. Wewe unahitaji msaada sana wa watu wenye wamekomaa wasikilize maneno yako. Au ni ndoto? Jana umelala wapi?
Angalau tufunge ndoa, unaona? Yaani tuwe mume na mke hivyo.
But mpenzi, mbona haraka hivyo? Pia mimi nimekumisi, lakini sasa tungoje matokeo at least nione kutakuwa aje. Kama nitaenda next level ama kukue aje. Ndoa baadaye baby.
Unajua matokeo yanaweza kuja hata tukiwa na wewe tu bado. Masomo bado yasiwe ni wasiwasi. Usilete kizuizi kati ya penzi letu.
Sijakataa mpenzi, lakini baby kuoana sasa ni mapema.
Mapema kwa nini sasa?
Baby, kwanza kuna vile mimi naogopa.
Unaogopa nini? Unaogopa nini baby?
Dadangu aliolewa then akafariki na aliolewa akiwa mchanga. Hiyo kitu inaniogopesha sana mpenzi.
Sasa huyo dadako, maisha yako na yake ni tofauti, unaona? Haimaanishi ati kila mtu tu akiolewa hivyo atakufa baby. Si hata wewe unaelewa hivyo, yaani maisha ya mtu ni tofauti na ya mwingine.
Lakini mpenzi, bado nahofia ni mapema. Nangoja matokeo hata hayajatoka.
Unangoja matokeo yapi? Ya mimba, yaani ujauzito au ya shuleni?
Hapana, ya shule.
Okay, sawa. Siwezi ipingana na wewe. Yaani nimekubaliana na uamuzi wako ya kwamba tusifunge ndoa mapema. Lakini si twende hata uniangushie mzigo jamani.
Yaani maneno mimi nakwambia mimi ushaniona nikunywa pombe mimi?
Sijawahi kuona, ndo maana nimeshangaa.
Mimi navuta bangi.
Sijawahi kuona.
Mbona mambo nakwambia uelewi?
Juu vitu unaongea zinaanza kuleta utofauti, unaona? Na jinsi ulivyo kabisa amuendani vitu viwili tofauti. Nakwambia na unaniangalia tu.
Unajua mimi nafikiria wewe ni ndugu ambao unafaa unisaidie wakati nakwambia mambo. Ikiwa sasa inatokea unielewi, wewe unanisaidia nini? Unaniharibia tu wakati, wewe toka hapa wewe. Enda uambie huyo baba yako, mwambie huyo nani wewe uko na ujinga wewe.
Baby, unajua imekuwa ni muda mrefu sana. Yaani kuna jambo fulani nalimisi, unaona? Hata kama sitakuoa hivi soon venye umeamua, si hata twende uniangushie mzigo siku ya leo jamani.
Mzigo?
Yeah.
Mzigo upi huo?
Yaani unaelewa tu mzigo, neno lenyewe linajieleza tu. Kuna haja nifafanue kweli?
Na kijana ameanza dharau huyu. Najua ananidharau, ananiona kama mimi mdogo wake. Lakini mambo mengine. Lakini sawa tu. Si ni dharau analeta.
Leo sikutoroki. Na hii mazoea yenye uko nayo mimi sitaki. Yaani mimi wanange tu nikikimbia kimbia, I'm tired of you. And I'm not scared of you. Ha? Ufanye biashara, uniwache tu nikae na amani. Kama ni hiyo nilikwambia nakupenda, ndio inafanya unifuatafuata kila mahali nikiendea huku unakuja kuja, mimi sitaki. Umefanya watu kwa kijiji wananiita mwenda wazimu. Mimi si mwenda wazimu bwana. Mimi si mwenda wazimu. Wewe fanya business yako, I don't love you. Mimi hata niliachanga mambo ya kupenda, niliachanga kitambo hiyo maneno. Nimewachanga. So ile kitu unaweza fanya mzuri, utoke kwa njia yangu, you leave me alone vile uliniacha hivyo, hata mimi niko tuna shughuli za kufanya. Sikupendi na sikutaki. Nasemaje? Sikupendi, sikutaki na mimi sitaki kupendana na mizimu. Kitu ina shwa kidogo shwa kidogo shwa unanishtua shtua mpaka nimekaa ndani ya damu, damu imechanganyikana na maji. Huwezi jua damu na maji ni nini. Sitaki bwana, wewe toka kwa njia bwana. Bwana toka bwana. Au nisikii vipi? Wewe toka kwa njia bwana. Wewe unichukua mawe nikupige. Toka kwa njia bwana. Ah, vipi wewe usikii? Wewe jifanya kiziwi, si ndio? Ha? Usikii si ndio? Ah, ngoja tuone. Wewe unanizoea sana. Okay.
Chakula kweli hizi. Hii ndogo ni kali. Hizi zitakuwa kubwa haraka. Watolee kuku. Leta hizi kuku chakula. Kijana yangu.
Ya, mzee.
Kumbe umefika?
Habari ya leo.
Mzuri.
Nilisikia mwito wako, singekosa kufika.
Umefanya vizuri sana. Elada.
Sikia mwito wako.
Elada. Hebu leta kiti, mgeni amefika.
Kutoka kwa namna gani? Kwa salama tu mzee.
Sisi hapa tumetulia. Swali kwanza ndio nikasema wacha nifike hapa.
Shemeji, karibu kiti.
Ndio tena hapa. Asante, asante.
Mahindi yangu sijui kuna mtu anatembea huko.
Ah, baba.
Yeah.
Shikamoo.
Kama marahaba.
Afadhali nimekupata. Sijui kama naona unaangalia, unajaribu kuangalia.
Naangalia mahindi yangu hapa, sijui vijana wanachezea huku ndani ama ni.
Mimi nilikuwa na maswali kuhusu huyu Richi. Sijui kama wewe umemwelewa ama hujaonana naye.
Bado bado.
Yaani Richi, nilisikia habari kwamba hayuko vizuri. Na yenyewe nimekutana naye. Yenyewe kijana anahitaji msaada. Ni kama akili zake haziko sawa, so sijui itamsaidiaje baba.
Naomba muite tuone vile tutamsaidia.
Nilipitia kusali kwanza. Ndio nikasema kwa ajili ya yule mto wako nisifike kwa nyumba kwanza, nipitie hapa nikuone, manake wewe ni mzee na kuheshimu sana. Na kuheshimu zaidi.
Walifanya mzuri sana kusikia mwito wangu.
Lazima tu ningefika.
Sasa ile jambo nilikuita nayo ni kuhusu yale maneno nilikuelezea. Sasa huyu dada umemwangalia hapa akitoka hapa, huyu ndio sasa dadake. Marehemu.
Huyu.
Na ndio nilikuwa nimesema akimaliza shule utakuja ni replace yule mwingine. Sasa ile kitu iko ni wewe kujia.
Na atakubali kweli mzee?
Mimi ndio mzee hapa. Mimi ndio mzee, mimi nikisema nimesema.
Nakubaliana na wewe.
Mbona asikubali?
Sasa unajua wewe ndio kuamua kama atakubali, lakini unajua pia anaweza kuwa maybe
Cha maana huyu ni mtundu kidogo kuliko yule mwingine. Kwa hivyo inabidi uvumiliane naye.
Nitajaribu.
Unajua tabia ni tofauti.
Ndio.
Lakini sasa ni mradi kumsoma na kumjua vizuri. Ada.
Naam baba.
Njoo. Ada.
Yes.
Nilikwambia uwape chakula kuku umewapa?
Nimewapa baba.
Sasa sawa. Dakika moja kidogo. Ujue ya kwamba huyu ni shemeji yako ndio.
Vile umenieleza naomba niongee na yeye. Ako wapi? Unasamuita aje?
Hayuko mbali. Richi. Richi. Unaona ana kiburi. Namuita anakuja tu kama si kawaida yake.
Mzuri mzuri. Kuna jambo huyu ndugu yako amenielezea.
Jambo gani?
Eti kuna shida uko nayo. Naomba nijue hiyo ni shida gani.
Shida gani?
Ulisema kuna nini?
So Rich ni kama kuna matatizo, ila mimi nimejaribu kumuulizia. Kama mdogo wake amenionyesha dharau na akaondoka kwa kiburi. So lakini mimi namuona yuko sawa, ama unaona ako sawa baba?
Kijana ni kama hauko sawa. Ni kama hauko sawa.
So, vile tuliongea na wewe hapa nilikwambia nini?
Uliniambia una tatizo.
Ala, vile ulinitazama uliona niko na tatizo.
Unaona? Ameondoka kiburi. Hata wewe hajakuheshimu.
Kweli kweli kweli.
Lakini baba, usiwaze. Acha mimi nitajua venye nitamsaidia.
Sawa sawa.
Sawa, wewe endelea na shughuli yako. Acha mimi niondoke hivyo, niangalie jinsi gani nitaweza kumsaidia. Wewe endelea na shughuli yako baba.
Sawa kijana.
Hey.
Huyo shemeji yako amjua vizuri.
Ndio.
Si ndio? Sasa alikuwa ameona dada yako?
Ndio.
Na hatujaona ubaya wowote. Sio? Na unajua walileta mali kwa sababu ya dada yako. Na sasa badala aende tumwache bure, mimi nilikuwa naona hivi nendo kakae naye.
Baba mimi?
Ndio.
Baba mbona hukuniambia mapema kwanza tuongee?
Ni vile ulikuwa bado umeenda kwa shangazi yako kule. Ningekueleza saa ngapi? Hata umekuja leo mimi nikasema wacha nimalize mambo leo.
Lakini baba mbona hivyo?
Usijali, wewe tulia, alafu tutaona mambo yenye itakuwa. Najua utakaa mazuri.
Lakini baba.
Usije ukaanza kunikasirisha, sawa? Samahani. Tukaisha kidogo.
Haina shida, haina shida.
Ada nimekubali. Na huyu sasa na Ada mimi nataka mkakae vizuri. Na wewe kama kutakuwa na shida yote, tafadhali njoo unieleze, na ningependa ndoa yenu idumu.
Ndio. Nashukuru sana mzee.
Sawa sawa.
Nashukuru zaidi.
Kwa hivyo sina kitu na kudai mimi. Sawa sawa.
Ndio mzee.
Ada wasemaje?
Sawa baba.
Ni sawa. Kwa hivyo basi, nyinyi nitawaacha hapa mzungumze mjuane vizuri, sio? Kama kuna jambo mnataka kuzungumza, muendelee kuzungumza. Mimi wacha niangalie kuku kidogo hapa hivi alafu narudi. Sawa sawa?
Sawa baba.
Njoo. Kaa kwenye kiti. Juaneni kwanza, sio? Labda hujaizungumza siku nyingine, hii ndio wakati wa kuzungumza, sawa?
Asante mzee.
Haya.
Ada.
Naam.
Sijui nikwambie nishukuru vipi, manake mimi nafurahia tu kwa sababu nilimpenda dada yako kabisa. Lakini dada yako kifo kikamchukua mapema. Mimi nataka tupendane na wewe, unipende, unipe moyo wako. Tutimize ile ahadi nilikuwa nimemwekea sister yako.
Nini cha kufurahisha? Kwani hujaona wanawake wengine huku nje?
Ada.
Mbona mimi?
Ada.
Mimi nimekuheshimu kama shemeji. Mbona mmenifanyia hivi?
Sasa Ada, mzee mwenyewe aliamua na mimi sioni kosa hapo. Sioni kosa kabisa.
Mimi wala sikupendi. Nina mpenzi wangu. Pia nasi tuna mipango zetu.
Nitakufanyia mengi zaidi Ada. Utanipenda zaidi na kuambia.
Pia mpenzi wangu nampenda. Napenda mpenzi wangu mimi. Nimekubali kwa ajili ya baba. Nimefanya hivi kwa ajili ya baba. Lakini rohoni sikupendi.
Ada.
Nakwambia ukweli sikupendi na mpenzi wangu mimi.
Ada. Ada.
Naam baba.
Unaendelea vizuri?
Tuko sawa baba.
Okay.
Ada, maamuzi ni magumu zaidi, lakini tafuta jinsi babako anavyotaka. Mimi niko na hakika ya kwamba utanipenda. Wala hautajutia kabisa kunipenda.
Nafanya hivi kwa ajili ya baba. Sitaki kumuonyesha dharau, lakini sikupendi.
Ada, wewe kachukue virago vyako, twende na wewe kwangu. Mimi najua utanipenda Ada. Hautajutia kabisa. Na kuhakikishia hilo.
Tunaandamana kwa ajili ya baba. Wewe mwenyewe ila sikupendi.
Ada.
Sikia ujio wa mtu, kuja kinyuma nyuma na uvue viatu. Kuja kinyuma nyuma. Kuja hivyo hivyo kinyuma nyuma kijana. Kijana, nikusaidie vipi?
Mganga, mimi na kakaangu mmoja mkubwa ambaye ni kama akili zake haziko sawa. Siku mbili tatu sijamuelewa, unaona? So nilikuwa naomba unisaidie tuweze kuangalia matatizo yake mganga.
Tatizo lake ni kweli inaonekana ndugu yako alipoteza fahamu zake, lakini si ati amepoteza fahamu zake. Yaani nyinyi mnaona kuwa alipoteza fahamu zake. Kuna mambo yeye huwaambia na mambo hayo ni ya kweli. Mimi nitawadhibitishia mambo hayo.
Mambo gani mganga?
Kuna jambo ndugu yenu alifanya na nyinyi hamlifahamu, ila nitawadhibitishia. Kulwe wakulwa wakulungwasuma ha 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 ha.
Kaka.
Mganga.
Huu ndio uhalisia wangu. Mimi natoka katika familia ya mizimu. Na kama umenipenda inamaanisha utaipenda na familia yangu pia. Huwezi kunikimbia.
Mganga, inamaanisha hivi ukweli?
Mwenye macho tazama.
Sasa mganga, tunamsaidia aje atoke kwenye hii hali?
Enda ukamwambie kaka yako ya kwamba amsikilize yule dada, maana asiposikiliza yule dada na kumsaidia, yule dada ataishi kumfukuza kwa muda mrefu, atamkimbiza kwa muda mrefu na wenda akamwangamiza.
Nimekusikia mganga.
Baby, hebu kwanza kula chipo. Unaona vile nakupenda? Nakupenda kabisa ndio mwenyewe unaona. Aki baby, nikikupata unanicheza na mtu mwingine mimi siwezi furahia kabisa, siwezi furahia kabisa.
Babe,
utakuwa umeuvunja moyo wangu.
Mbona nikucheat? You know I love you.
Sure, I like that.
Siwezi kucheat.
Usinidanganye. Manake mimi nakupenda kwa moyo wangu wote. Na niko tayari kwa jambo lolote kwa ajili yako.
Nakupenda mpenzi, siwezi kucheat.
Kweli. Mambo customer.
Sana.
Tutapata nini hapa kwa leo?
Leo tuko na fries na tuko na smokie.
Chakula ni sitatu.
Chakula tu chipo. Chipo kama hakuna kuku.
Siwache kula leo chipo, alafu tena baadaye kule kukule kuku.
Okay, sasa wacha niwaomie dakika 2 hapo.
Baby. Nakupenda vibaya, nakupenda zaidi.
Nakupenda pia.
Nashukuru kwa kunipenda, kwa kunipa nafasi yako.
Hello?
Hello.
Ah.
Hey.
Naona gani?
Poa sana.
Mimi nimekaa siku mbili tatu nashindwa kwani nini leo? Nimekasema nikaamua leo nikuje niangalie.
Yeah.
Shida yangu ni moja. Nilikuwa nataka kujua, sijapumzika mpaka nikasema hapana, nijue huyu Rich amefika wapi. Ulienda kumwangalia jinsi nilivyokuambia?
Kuhusu Rich nilienda ile wakati tulipoongea, nikaondoka wakati huo huo nikaenda kumwangalia. Nikapata yenyewe ni venye uliniambia kijana ana matatizo.
Kweli kabisa.
Na matatizo yake nimejua, lakini nitakwambia. Ila si muda huu.
Ni mgonjwa?
Yeah, ni mgonjwa, acha niseme hivyo. Yeah.
Mmempeleka kwa daktari ama mmefikiria tu?
Mzee, wewe nimekuambia usijali wala usihofu. Mimi venye nimekuambia niachie hilo. Rich akiwa sawa, mimi nitakutafuta nitakwambia.
Hata kuwa sawa pekee bila kumshughulikia, tafadhali mjaribuni mshughulikie.
Sawa mzee wangu.
Haiwezi kuwa sawa bila kumpeleka mahali. Aidha hospitali ama nini?
Ondoa hofu. Haya.
Sawa. Basi kwa hivyo kama mnamshughulikia ni vizuri, basi hakikisha kila jambo mnalo kila jambo ambalo mnapitia basi mniambie.
Sawa.
Angalau nipate kujua tu.
Nitakufahamisha.
Yeah. Sasa mimi niende.
Haya, wewe fika poa. Mimi hata hapa lunch yenyewe sijaunda, lakini siku nyingine mzee.
Sawa sawa.
Haya.
Okay.
Ndio.
Pole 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 pole, sikupenda kwa.
Nini wewe? Mbona unafanya hivyo? Kwani unatokwa na wazimu wewe?
Hapana.
Mbona una behave hivyo? Wewe uliua nani wewe?
Sijaua mtu.
Kwani unatokwa na wazimu?
Namkumbuka tu Halima dadako.
Dadangu? Mpenzi.
Ndio.
Dadangu alishafariki. Mbona kila wakati wamkumbuka?
Nilikuwa nampenda zaidi. Nilikuwa nampenda Halima.
Nishakuja kwa maisha yako, maisha iendelee.
Najaribu kumsahau kabisa.
Tutaishi hivi hadi lini?
Yataisha tu mke wangu.
Mbona kumtaja kila mara?
Penzi nililokuwa nalo kwake, nilikuwa nampenda zaidi.
Kwa hivyo kwangu hayatoshi?
Si hivyo. Sikatai unanipenda sana.
Vipi kaka Rich? Vipi kaka Rich? Mimi nakuongelesha na umenyamaza tu kuniangalia tu kazi yako. Kuniangalia tu kuangalia kando. Haya, hata kama hutaki kuniongelesha. Unanisikia? Haya, haijalishi hata kama unanisikia au umenyamazia. Ila mimi nimekuja hapa na jambo moja. Nimepata jambo juu ya yule dada ambaye anakufanya unakaa kwenye hali ambayo uko. Na hata ukikataa nikwambie, mimi nitakwambia tu ukisikia fresh. Nilienda kwa mganga nione jinsi gani nitaweza kusaidia juu ya yule dada ambaye anakufanya unakaa kwenye hali ambayo uko. Na ambacho nilikiona kule kitu cha ajabu sana. Yule dada inaonekana ni mtu, ni mzimu fulani, unaona? Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo anakuandama ili uweze umsaidie kwa jambo lake. Kuna mambo ambayo anahitaji umsaidie. Kwa hivyo ni mzimu. Kulingana na vile niliambiwa na mganga, inafaa ukiona ule mzimu tena yenye unasema umsikilize. Bado unanisikiliza tu, huongei jambo lolote.
So unataka nikusikize kwa lipi? Haswa sana. Lipi ile ambayo unaona kwamba unaweza sikizwa kwalo?
Si mimi najaribu kuambia ukweli kuhusu yule dada.
Okay, ukweli unasaidia vipi?
Yaani ujue uhalisia wake angalau, maana kuna jambo ambalo ule mzimu unahitaji usaidie. Sijui kama unanipata. So ukikutokea usiingize uoga, usikilize tu.
Yaani wewe hivi leo ndugu yangu umeenda kuketi chini na wahanga, mkajadili mambo yenu. Sasa mmefika kwa neno la mwisho kwamba uje mimi uniambie niketi chini na mzimu, nikusikilize mzimu, uninyonge mimi uniue, alafu kisha wewe na wahanga mbaki mkirithi urithi wangu kwenye jamii, sivyo?
Kaka, naomba unisikilize.
Na kusikiliza kwa lipi? Na kusikiliza kwa lile neno ambalo ulikuwa kuniambia mimi nisikilize mzimu uniue mi nife. Unajua mimi wewe ndugu yangu Range, wewe ndugu yangu kabisa, lakini vile vitu ambavyo unanifanyia sio vitu ambavyo vinakaa kama ndugu na ndugu. Unajua mie kama ningemuua mama wewe ungekuwepo, lakini vitu ambavyo unavifanya haviendani na undugu, haviendani.
Rich, naomba unisikilize. Huyu mganga ambaye nakuelezea juu yake si mganga wa Instagram huko, Facebook, wale waganga wakora wa kutafuta biashara. Huyu mganga ndiye ambaye tunatumia kwenye hii maya yetu kufanya mambo mazuri ambayo yanaleta maendeleo kwenye hichi kijiji. Kwa hivyo nakuomba unisikilize kwa hili angalau. Maana umekuwa ukinipuuzilia mengi, lakini kwa hili nakuomba nisikilize. Nafanya haya yote kwa ajili yako kama kakaangu. Nakupenda kama mkubwa wangu. Mimi kufikia mpaka nichukue ushauri wa kwenda kwa mganga, nafanya kwa ajili yako, maana hata mimi sipendi haya mazingira ambayo unapitia kwa wakati huu. Ona rafiki zako wote wamekutoroka, wamekimbia. Wanakuona kama mwehu, kumbe ni jambo dogo tu usikilize ule mzimu na mambo yawe shwari.
Hivi unaelewa kwamba kuna mambo naweza sikilizana na wewe, kuna mambo naweza fuatana na wewe, Lakini tangia ile siku nilipata tatizo hili, tangu nikueleze, ile ushauri unakaribia kunieleza na kunishauri ni vitu ambao haviambatani. So hata nikwambie hivi ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu ndiyo, lakini mambo yenye unafanya siyapendi. Ushauri unayonipatia siipendi. Sasa wewe na waanga wale wako, nyinyi mketi chini musikilize huo mzimu, lakini si mimi. Alafu mshauriane, sawa?
Kijana ananichukulia kama mdogo wake, lakini mimi nahangaika kumtafutia ushauri, nahangaika kumtafutia tiba, lakini ananiona tu kama yani mtu wa ovyo. Lakini siku moja utajua yenye nafanya kwa ajili yako. Sasa hivi unanidharau. Haya fresh.
Vipi kaka?
Salama.
Mi naitwa Selen. Kuna vile nimepotea kiasi, nilikuwa naomba kuvuka ng'ambo ya pili. Sijui kama niko sawa.
Ah, ng'ambo ya pili huko sawa. So wewe endelea na hii njia, utafika ng'ambo ya pili. Kwa heri.
Subiri kwanza kaka. Ah, samahani kaka. Pole kwa kusumbua. Naomba unipeleke, maana mimi naogopa na unaona vichaka vilivyo vingi.
Dada, unajua mambo ya wadada mimi huwa sipendi. Na hii ushawishi wako kwamba nikupeleke, naona kama ni ngumu. So tafadhali, nimeshakuonyesha njia, wewe nenda.
Tafadhali kaka.
Tafadhali vipi? Si nimeshakuonyesha njia.
Naomba unipeleke. Tafadhali. Naomba unipeleke.
Unajua mambo ya wadada mimi sipendi. Lakini kwa sababu umenisihi, wacha tu nikupeleke.
Sawa, asante.
Usiwe mwingi wa maneno.
Nashukuru.
Pole. Pole. Si unajua ni makosa yako ndo nikakuua. Pole. Haki pole, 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 pole. Nisamee. Nisamee, nilikuua tu kwa ajili ya makosa yako ni wewe ulifanya.
Una nini wewe? Una nini?
Samahani mke wangu, ni ndoto tu.
Ndoto ipi hiyo? Mbona hiyo ndoto inajirudia sana? Umemuua nani?
Sijamuua yeyote, ni ndoto.
Umemuua nani?
Ni ndoto mke wangu, sijamuua.
Mbona unakiri? Mbona unakiri?
Ni ndoto mbaya niko nayo mke wangu.
Hiyo ndoto inaonyesha umemuua nani?
Sijamuua yeyote mke wangu.
Unamwona nani kwenye ndoto?
Hata nashindwa kuelezea. Nashindwa kuelezea kabisa.
Isikuwe kuna mambo fiche.
Hapana mke wangu. Hakuna kabisa.
Una uhakika?
Ndiyo. Sijamuua yeyote mke wangu.
Unanishangaza sana wewe. Ndoto moja inajirudia kila mara.
Nashindwa hata.
Sikilize na unisikilize kwa makini. Katika mahusiano mapya ambayo umejihusisha ndani, yule msichana ambaye amekuambia kuwa anaitwa Celine si binadamu wa kawaida, na anataka umsaidie jambo fulani. Kwa hivyo kaa ukiwa hodari ili uyanusuru maisha yako. Saidia huyo binti jinsi anavyotaka, la sivyo ataishi kukuhangaisha maisha yako yote.
Nataka kuelewa kama tulia tu hapa. Silete niko fiti. Keti tu hapa.
Kaka Rich. Unafanya nini?
Hivi uoni?
Haya, na huyu ni nani?
Muoni? Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Naam.
Unamfahamu? Ada. Sio Ada mmoja mwenye namfahamu?
Sasa kama wewe unamfahamu, hiyo inanihusu vipi?
Ada jamani. So umeozeshwa kwa yule shemeji yako juzi? Inakuwaje leo umempenda ndugu yangu? Alafu na wewe Richi. Ina maana haufahamu huyu ni mke wa mtu? Alafu sasa hivi unaniambia ni mpenzi wako. Haileti maana yote.
Hilo nafahamu. Ni kweli yeye ni mke wa mtu. Na huyo mtu ni mimi hapa. Lakini unajua wewe Brains, wewe ni ndugu yangu, lakini ninaona ni kama nakaribia kukukana kama ndugu yangu. Maana itakuwaje ndugu wa mtu hautakii ndugu yako mema? Hivi hapo juzi umekuwa ukiniambia kwamba ni kama nimerukwa na kichwa, ni kama nimekuwa wazimu. Mara kidogo unaniambia nianze kufuatana na mzimu. Saa hii wewe huu hapa nimepata kipenzi changu cha roho yangu, unaniambia kwamba ati ni mke wa mtu. Sawa, ni mke wa mtu ambaye ni mimi. Na kama kuna mtu mwingine ni mimi. So kuanzia leo hii Brains, nisikilize na unisikilize vizuri. Wewe sio ndugu yangu tena.
Oh Richi.
Sijui mbona huwa hanielewi. Na imani ile siku atakuja nielewa na nisikilize, mambo yake yatakuwa vizuri sana na atatoka kwenye hii hali ambayo yuko. Hii hali ambayo inamsumbua sasa hivi, na imani itamuondokea. Ila ni poa. Naona ama naota?
Unaota vitu gani na sasa ni mchana?
Si huyu Ada huyu.
Ada?
Ada nimemwacha na Rich kule chini. Inakuwaje amefika hapa?
Ada?
Una uhakika ni mimi?
Unataka nionekane muongo. Sio kwa mkweli hata siku moja Ada.
Mimi wala sijatoka hapa, nimeshinda shambani na baba.
We dada. Acha kufanya nionekane muongo.
Hapana. Huyu Ada tumekuwa naye tangu asubuhi.
Ni kama una tatizo wewe.
Familia yenu inaonekana iko na tatizo. Imekuwaje mtu unamuona hapa tena unamuona kule? Ama unamuona kule tena unamuona hapa? Hata wewe mwenyewe ukijisikia vizuri, ni akili nzuri hiyo kweli?
Wala hilo si lenye limenileta hapa hivi. Jambo langu la muhimu ambalo limenileta hapa ni kuhusu msichana wako. Sijui ndio kinadanga au nini. Huyu msichana wako umemwozesha juzi kule kwa yule kijana. Ndoa ingali changa kabisa. Afu leo nashangaa anamfuata kakaangu kule. Sitapenda hayo mazoea. Mtolee onyo mtoto wako mzee.
Una vitina sana. Haiwezekani mtu awe pande ile mara pande hii. Nami hata naona ni kama wewe umebakawa. Ile kitu iko. Itabidi uondoke uende kwenu.
Sio uniamini?
Nenda sababu ukaambie baba yako muende mkatibiwe.
Niwe nakwambia kuhusu wasichana wako.
Ondoa sarakasi.
Mtu hawezi kuwa sehemu zote mbili. Ile kitu iko. Uende kwa baba yako akawakutibu. Mwangalie huyu. Vitina tu mdomo mdomo. Mtu awezaje kuwa pale akuwe hapa kule? Ama kweli umeenda huko?
Lakini baba, nimeshinda nawe hapa toka asubuhi. Ni saa ngapi nimeenda kule?
Ni kweli? Okay, sawa. Wewe endelea maliza, wewe utengeneze chakula cha mchana, sawa? Acha mimi nikaona mzee Kipara huku. Ili nimuelezee maneno. Naona itadhalilisha la familia yangu.
Sawa baba.
Haya. Mtu akija mwambie narudi tu.
Sawa.
Mara huku, mara huku. Mtu awezaje kuwa sehemu mbili safari moja?
Yes, mzee. Nimesikia mwito wako ndio maana nimeitikia. Unasemaje?
Umefanya vizuri. Ndugu yako amekuzungumzia Bryson. Na haya mambo ambayo amekuzungumzia umeyachukulia vipi wewe?
Mzee, Brains tumeongea naye. Na yale mambo ambayo ananielezea nafikiria ni mambo ambayo ni mazito kiasi.
Na kawaida kulingana na vile umetulea na ukatufunza, na imani hata angekuwa ni wewe ungekubaliana naye. Na kuhusu vile ninachukulia naona ni vigumu. Hivi mzee, nikuulize, wewe umetulea na maadili ya kidini. Hivyo unaweza nikubalia kwamba nikubaliane na mzimu?
Kulingana na vile nimewalea, si rahisi kwamba tukubaliane na mambo kama hayo. Nakuuliza kijana, hizi mbio umekuwa ukikimbia kila siku, ndio hata kama sikubaliani, nimewalea kwa misingi tofauti, lakini hizi mbio utawezana? Hizi mbio unaanguka, unaamuka, unaanguka, unaamuka, utawezana mpaka kukonda kwenyewe? Na kweli wewe ndio umeuliza hii, sijui pia mlianzishana na hii mambo ya mizimu.
Hivyo leo babangu ambaye alinizaa kwa maadili ya kidini huku akiniambia kwamba nisije nikakubaliana na mambo yasiyofaa, leo amekuwa wa kwanza kutaka kunishauri nikubaliane na mzimu. Yaani mimi hivi niketi chini nikubaliane na mzimu tuongee. Kitu ambacho kinapotea kinakuja kinapotea. Mimi katika mwili wa kiasilia siwezi potea. Baba, mimi sijategemea kwamba unaweza niambia niketi na mzimu niongee naye. Najua itakuwa ni mbaya sana nikikukosea heshima, lakini naona ni kama unaniruhusu nikukosea heshima mzee.
Lakini sawa, wewe mahali mlikutana na huu mzimu sikujua, na uamuzi pia ni yako. Mimi nilikuwa nakushauri tu, kama utaamua kuendelea kukimbishana na hii mizimu iko juu yako. Kama utakubaliana na ndugu yako usaidike, pia ni sawa. Mimi hayo ndio nilikuwa nakuitia tu, tuone kama utasaidika. Sawa.
Sawa mzee, hata nitakatia hilo jambo nione kama nitakuwa litanishawishi, ila bado ni ngumu. Lakini kwa sababu ya huu muda hata nitafikiria, alafu baadaye nitakupatia jibu.
Sawa sawa.
Haya.
Wewe tafakari kwa haya.
Sawa.
Sawa.
Salamia mama, umwambie nitakuja kumuona baadaye.
Sawa sawa.
Papa chimeme, papa chimeme chipado.
Papa Chimeme, Papa Chimeme chipatala. Ah! Lazima upone. Meza dawa. Meza dawa. Ah. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipatala. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipatala. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipatala. Ah. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipatala. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipatala. Lazima upone. Nani aliyekuroga? Unaonekana unasumbuliwa sana. Unasumbuliwa sana na mambo. Wakuru. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipata. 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 Atapona, lazima apone. Wakurungwa wase wangu wasuma. Wase wangu wasuma.
Wewe nani?
Kijana, kijana, nimekuokota ukiwa umeanguka. Watu wamekufanyia vibaya sana.
Wamenifanyia vibaya?
Wamekufanyia vibaya sana. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipata. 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 Papa Chimeme, Papa Chimeme chipata.
Sasa ndio nini?
Kijana, kijana, hiyo ni wimbo ya kumsifu Wakurungwa. Wase wangu wasuma wamekuletea uponyaji. Kijana umepona. Kijana umepona, nimekuokota ukiwa hali mbaya. Hii ndio dawa. Hii ndio dawa. Hii ndio dawa ya kujikinga na hao wapumbavu.
Dawa nini?
Hao wenye walikuroga wakakutega. Shika hii. Shika hii. Chukua. Chukua. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipata. Papa Chimeme, Papa Chimeme chipata. Kijana, sasa uko sawa. Enda kwa amani. Enda kwa amani. Toka, toka na nyuma. Simama. Potea. Potea. Songa na nyuma.
Vipi?
Safi.
Waitwa nani?
Naitwa John.
John. Kuna jina safi kama wewe mwenyewe. Sasa hivi huku unaenda wapi?
Matembezi tu.
Matembezi.
Yeah.
Unajua kwa hii kijiji hatujazoea zoea kuona wasichana warembo wenye wameumbwa vizuri kama wewe hivi. Sasa wakati nakuona nashangaa, msichana mrembo kama wewe anaweza tokea katika himaya hii kweli?
Mi mtaa wote natembea tu.
Au mtaa wote natembea.
Yeah. Tu. Kila mahali.
Oh.
Yeah.
Samahani kwa kukuuliza hili swali. Maana kipindi kile nilikuona ukiteremka hivi, mimi nikaona nikaze mguu ili nikuje tupatane, ila naogopa. Sijui utalichukulia vipi.
Kwanza ni jambo lipi?
Mimi nimetokea kukupenda.
Unanipenda?
Yes. Na samahani dada. Ninaweza furahia sana na moyo wangu utakuwa na furaha chungu nzima wakati naweza sikia kwamba unakubaliana na ombi langu kuwa nimekupenda na nataka ikiwezekana uwe mchumba wangu.
Kwani hujaoa?
Sijaoa mimi.
Una mke?
Sina mke wala hata rafiki. Mimi nataka tu nikubalie kwamba unaweza kuwa mke wangu. Na nimekupenda, mtoto mzuri. Ukinikubalia tu moyo wangu utakuwa na furaha sana. Yaani mtoto ameumbika vizuri kama vile ulivyo, mtoto chokoleti. Ukipiga smile yani nasikia ni kama damu kwa mwili inasimama, haitembei. Yaani tutoto, just imagine wewe unizalie tutoto, unipakie tutoto rangi vile nilivyo mweusi, tutoto tunatoka pale tuzungu tuzungu tumuhindi muhindi, hatueleweki yani. Mtoto kama wewe ndio nimekuwa nikitafuta. Mbona sasa usinikubalie? Nina imani hata mamangu atafurahia kupata mtoto mzuri kama wewe. Hey, Kusmile, unavyo smile. Hey.
Mbona unanibamba wewe?
Niko fresh eh?
Unafurahisha.
Umefurahia.
Lakini maybe unipe muda nifikirie hiyo jambo, then nitakwambia.
Muda tena?
Ndio.
Nimetoka kutembea barabarani, nikasema nikuje niwatembelee kwa hii boma. Nashukuru pia mimi bado kwa mzima.
Mzee, kwa majina nafahamika kama Chui Msafi. So nimekuja kumuona huyu rafiki yangu anaitwa Prince. Sijui kama naweza mpata.
Ungempata lakini ametoka kidogo. So lakini ukisubiri kiasi anaweza akaingia.
Oh. Baba.
Naam, naam.
Shikamoo.
Ah, marhaba.
Mwanangu Chui.
Rafiki yangu vipi?
Fresh.
Sasa rafiki yako alikuwa anakuulizia na itakuwa ni vizuri niwapee nafasi.
Ni vizuri ndio mzee, lakini nilikuwa na ripoti yako. Nimetoka kwa mganga.
Koja. Hii mambo ya mganga. Unajua mambo ya familia tuwezi zungumzia. Haswa mambo ukitaja mganga hali mgeni hako. Haja tuzungumzie huko kwanza. Ulikuwa una ripoti gani ya mganga?
Okay, mimi niliondoka nikaenda kwa mganga kufuata ripoti ya kaka mkubwa Richi. Kwa hivyo venye nimefika kwa mganga huko hivi nikapata Richi si venye tunafikiria kwamba
Upi muda wa kazi gani?
Nataka unipe muda.
Wa kazi gani?
Nifikirie.
Ufikirie nini?
Si unanipenda? Kubaliana na muda.
Sija kupenda, nimekupenda na kutaka. Ndio unipatie huo muda wa kuinstall, yani kuingiza upendo ndani yako pole pole. Umeelewa? Sasa hiyo muda nataka ianze sasa hivi, ndio nianze pole pole kuingiza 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 hadi tufike ile level ya kunizalia mtoto mrembo. Tazama mpaka nasikia tu.
Jamani, haya ni makubwa haya.
Usiseme lingine tofauti. Usemaje? Hivi kwanza ulikuwa unaenda wapi? Mimi naweza kukusindikisha pia.
Matembezi tu, natembeza tembeza miguu yangu. Jibamba tu.
Kama sema mimi sitaki muda, mimi nataka nikubalie tu sasa hivi kwamba vile unavyosema kaka, inawezekana. Manake unaweza niambia kwamba nikupatie muda, alafu nimalize hata wiki moja nikiwa na matumaini, baadaye ukuje uni heartbreak.
Hapana, siwezi kuheartbreak.
Wewe.
Ndio.
Kubali tu. Maangu at least ufurahie. Waza. Mimi nimekupatia muda wa sasa hivi, wewe uliwaze uliwaze kisha unipatie jibu. Ah, nasubiri. Wewe waza, nimekupatia muda.
Okay, ni sawa.
Eh?
Ndio.
Eh?
Mm. Nimekubali.
Kwambia himaya mzima itajua nimepata kamrembo katoto kazuri. Himaya mzima itajua nimepata katoto kazuri. Hivi mida ya kukutana tutakuwa tunakutana wapi? Maana simu sina, sina mahali popote na hata sijui kuandika, sina ujuzi yoyote. Tunataka tupatanange tu manual manual, tutakuwa tunapatana vipi?
So useme mahali ambapo tutakutana.
Hivi mida ya saa 9 saa 9 hivi kila siku wewe utakuwa unakuja hapa hapa hivi. Mida ya saa 9 saa 9 tu tunapatana hapa hivi.
Hakuna shida.
Hamna shida.
No.
Haya, fresh. Nipatie tu aga hata nisikie vizuri. Hey, mtoto mzuri. Sawa, kwa heri eh?
Hai.
Kai.
Bye.
Haya. Anavyoondoka.
Inafaa mganga nieleza kwamba inafaa ule mzimu ukimtokea Richi asiukimbie. Ausikize manake una jambo lake ambao lo ungependa Richi amsaidie. So Richi ni amsikize, aone anataka asaidiwe aje, afu afanye hivyo na ilo balaa litakuwa limemuondokea. Ila nimekuja nikajaribu kuongea na Richi, kujaribu kumweleza kama kakake, manake mimi nilitoka huko kumsaidia, manake nilikuwa nimeongea nawe ile siku shambani. Nikwambia nitajua venye nitashughulikia hilo. So nimejaribu kumuongelesha Richi, ila amegaidi. Amegairi Maelezo ya mganga. Anaona ni kama mimi nampima imani. So nilikuwa naomba uweze kumsaidia, kumuongelesha. Ya angalau we anaweza akakusikiza.
Okay.
Yeah.
Nimesikia hii mambo na nitafanya hivyo. So naomba wewe ushughulikie mgeni ninapotafakari kwa hayo.
Mwanangu Chui.
Na mmekawia sana bwana. Kwa story ndefu ama shida ilikuwa nini?
Sawa.
Ilikuwa shida.
Wacha mimi nishughulikie mambo ya kizee, nishughulikie mambo ya kizee huku. Wewe shughulikia rafiki yako.
Sawa baba.
Mzee bwana. Umezeeka?
Mwanangu. Nimeona vile nimejaribu kumwelezea mzee mambo ya mganga ukashtuka. Kwa hivyo nimekuwa nikiongelea mganga wa kienyeji, kuna dawa ningefaa nifuate kule. Kwa hivyo hata sina muda wa kaa. Wewe karibu nyumbani, lakini kwa muda huu naomba tuondoke tu, siku nyingine.
Jina umenishtua bwana, nilikuwa nafikiria mambo ya uganga.
Acha mambo yako.
Hii maneno.
Sawa.
Najua sikutegemea kabisa kama utakuja leo.
Nilikuahidi nitakuja.
Furahisha. Maisha nzuri. Maisha ni yao. Lakini pia ni nzuri.
Mmoja.
Kidogo.
Mmoja. Wewe unataka wangapi?
Nataka watoto 10.
10? Ai. Jamani, si nitapasuka mimi.
Unapasuka wapi?
Ai.
Babangu, nyanyangu kwanza ana watoto 100. Alafu babangu ana watoto, mimi ni wa 55 kwetu. Alafu sasa wewe unasema atanizalia mtoto mmoja. Utanizaliaje mtoto mmoja? Na huku nyuma kuna wengine 10. Sasa mbona wewe hutaki hivyo?
Hapana.
Kazuri.
Hapana, hiyo ilikuwa enzi zao.
Kweli?
Ndio. Vipi?
Kumbe si wewe.
Mbona sikuelewi?
Wewe pepo wewe.
Pepo?
Inakuwaje wewe unabadilika badilika hivi unashangaa unajishedua shedua, kumbe wewe pepo unatumika, si ndio?
Mimi si pepo. Vipi wewe? Mimi nasubiri nikupe kiss alafu unakuelewa.
Wewe pepo umetumwa na nani wewe?
Mimi si pepo.
Mbona hiyo nini yako inakaa ni kama iko na mambo mengine hapa hivi?
Ngoja tujaribu tena.
Mimi nastua.
Lakini wewe unatumika kama pepo.
Hapana, mimi si pepo.
Hata jaribu tena, usigeuke. Usigeuke, usigeuke. Usije kageuka. Usije kageuka.